Dozen Selection.
Mwaka jana tuliweza kushuhudia tuzo za muziki Tanzania. And of course moja kati ya tuzo ambazo zilikuwa zimepotea muda mrefu sana zikiweza kurudi, au sio bana? Lakini mwaka 2023 ni mwaka ambao tunategemea pia kuweza kushuhudia kwa mara nyingine tena tuzo za muziki Tanzania. Naamini Watanzania wako tayari kuweza kushuhudia nini ambacho kitatokea, au sio bana? Uwepo wa tuzo, wasanii design fulani hivi kama wameanza majigambo mapema kabisa mwaka 2023. Majigambo ya kwanza kabisa nilisikia kwa mzee wa Bwax akikwambia yeye ana uwezo wa kuchukua tuzo ya msanii bora wa Singeli. Lakini sasa hivi pia leo kwenye Get to Know nimesikia Stamina pia naye anatamba kwamba yeye ndio msanii bora wa hip hop kwa mwaka huu. Na ameshia kupitia page yake ya Instagram akaweza kuzungumzia vile ambavyo yeye ni msanii bora wa hip hop, au sio bana? Na anaenda na hashtag ambayo ameweza kuianzisha leo kwenye page yake ya Instagram wakati akiposti TBT yake ambayo ni ya zamani sana, akiuliza mashabiki zake kumbe zamani alikuwa mrefu, na chini kuna hashtag ambayo inamuonesha ni imeandika msanii bora wa hip hop 2023, au sio bana? Wengi wamehoji, wengine pia hawajaiona, lakini inawezekana ikawa ni hashtag ambayo anaitumia kwa mwaka huu 2023, au sio bana? Lakini Askofu TZA hakuwa mbali baada ya kuweza kushuhudia hashtag kwenye page ya Stamina, na akaweza kumuuliza swali moja tu kuhusiana na hashtag ambayo ameweza kuiweka, akimwambia bana, kaka, hii hashtag umeianza mapema sana, ungesubiri mwaka uchanganye kidogo. Majibu ya Stamina kwenda kwa Askofu TZA, alisema utaelewa tu na utaniita hivyo mwisho wa mwaka na kuahidi. Stamina tayari ameweza kujigamba yeye ni msanii bora wa hip hop Kibongo Bongo 2023. Vipi, unasemaje? Nipe komenti yako. Ana deserve yeye, maono yake yanamuonesha kwamba lazima baadaye tutamuita yeye ni msanii bora wa hip hop mwaka huu 2023, au sio bana? Ni Get to Know a Dozen Selection. I hope mweza kuenjoy. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Ni cheki Instagram kama Mchizi Kichizi.